Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Allah, Ya Allah.
Umu Shifa tunatoa huduma zifuatazo: dua kwa matatizo mbalimbali. Njoo jipatie dawa za asili zenye kutibu magonjwa mbalimbali kama vile vidonda vya tumbo, mgongo kuuma, kiuno, ngiri, UTI, miguu kuwaka moto, ganzi, kushindwa kumiliki tendo la ndoa au kufika mwisho haraka. Tuna masaji maalum kwa ajili ya mgongo na kiuno. Kubwa zaidi, ushauri ni bure. Tunapatikana Mbagala Chamazi kwa Magimba. Ukifika tu ulizia Umu Shifa. Wasiliana nasi kwa namba 0625 57 52 72. Umu Shifa, njoo tukuhudumie.
Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Allah, Ya Allah.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Maalim Shabani Online TV, kukaribishe katika mwendelezo wa vipindi vyetu kupitia hapa Maalim Shabani Online TV. Ikiwa leo ni siku njema, siku bora, mwendelezo ukiwa uko hivi, mada ambayo iko mezani hapa, bila shaka wewe ni mmoja wa wafuatiliaji wazuri sana ambao unafuatilia vipindi vyetu. Kipindi kilichopita ilikuwa ni sehemu yetu ya pili na leo tuko sehemu ya tatu, ama wenye lugha zao wanasema episode 3, tukiwa tunaendelea hapa. Maalim, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shekhe unakimbiza. Shekhe unakimbiza.
Anasema Waarabu wanasema shay'an fa shay'a, kidogo kidogo yani,
Naona comment hizo unaziona. Dimana sasa speed naona imekuwa kubwa, Tunafika.
lakini tunafika.
Na leo ikiwa ni sehemu yetu ya tatu tukizungumzia ndoa. Sehemu ya pili iliyopita tukihitimisha na utamu wa ndoa ama ladha ya ndoa, lakini tulifikia sehemu ambapo muda haukuwa rafiki sana, tulikatisha pale kwamba kwenye utamu wake ama kwenye ladha yake. Lakini pia kama utakumbuka Mtume alimwambia mkewe nataka tukimbizane. Bila shaka unataka kujua kwa nini tuliishia pale, kwa nini mwalimu hakuendelea. Mwalimu, huu ni wakati wako sasa. Tukirudi kidogo kwenye ladha na utamu wa ndoa, lakini pia Mtume kwa nini alimwambia mkewe tukimbizane?
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad bin Abdillah sallallahu alaihi wasallam. Mpenzi mfuatiliaji wa vipindi vyetu hivi, kwamba tunazungumzia ndoa. Mwingine anaweza kuona kwamba tuni mambo tu ya furahisha genge, ya kufurahisha tu, alimradi watu wakawa wanaburudika tu, mambo ya ndoa na nini, lakini wallahi dini yenyewe kama alivyosema Mtume iko hapo.
Wazungumze. Tayib.
Hivi leo wewe ukienda msikitini wasali, sivyo? Alafu nyumbani mamie shegheli amuelewani, wallahi unaweza kaongeza rakaa. Unaweza kaongeza nini? Baada ya kuswali nne unaweza kupiga hata sita.
Ama imamu kule akwambia samia Allahu liman hamida, wewe unataka kurukuu.
Unataka kurukuu. Kwa sababu gani? Ndoa tu haiko ladha. Misukosuko ya maisha watu tunayopitia, mtu hali ngumu, lakini haimpelekei mtu kufikia hatua akachanganyikiwa. Anajua kwamba nikikosa leo kesho nitapata.
Tayib.
Nikikosa kesho, kesho kutwa Hata waliopata hawakuzaliwa navyo.
Nitapata.
Mtu anakuwa na imani hiyo kwamba Mwenyezi Mungu bado wakati hajauandika. Sasa kwenye swala la ndoa la mke kukorofishana au kutokuelewana, huwezi kusema litaisha leo hili. Litaisha leo. Kadiri mgogoro unavyokuwepo, unavyokwenda siku, mara nyingine mgogoro ndio unakuwa mkubwa zaidi, hatimaye watu wanakwenda wanaachana, ndoa inakuwa ni chungu. Sasa ndio maana tunazungumzia masala ya ndoa, ni mambo muhimu sana. Bwana mmoja siku moja ni shekhe mkubwa, kisa hicho kinazungumzwa zungumzwa sana. Aliwaambia, yani alikuwa akifanya hutuba mpaka watu wakitoka miji mingine kuja kusikiliza hutuba ya pale, namna shekhe anavyovutisha watu yale mazungumzo yake.
Tayib.
Mtu mmoja akamwambia, akaambiwa na mkewe, mnajua hiyo hutuba anayofanya hapo hiyo? Mimi na vurugu zote mimi ndo namtungia hiyo hutuba yenyewe.
Hapana.
Mimi ndo nakaa chini natunga hutuba, ndo yeye mnamkuta hapo amana, sio yeye wa kusifiwa, ni mimi. Mke anaongea, mke wa shekhe. Sasa akasema subirini Ijumaa hii hapa muone kama atafanya cha maana, ili muamini kwamba mimi ndo natunga hutuba.
Hapo anasema wenyewe Waarabu wanasema alitumia msemo wa kimajazi. Yani ikafika siku ya Alhamisi, ikafika siku ya Ijumaa, imefika ule muda wake wa yule mama sasa kuandaa maji ya kuoga, kanzu, uturi na nini. Unajua tuna siku ya Ijumaa Waislamu ni kwetu ni Idi.
Naam.
Yule mwanamke kajibana kwenye kikuta cha kiombaza tu kaka namna hivi, hajaandaa kitu hata kimoja. Mume anakuja anamuuliza, we bwana vipi?
Leo Ijumaa.
Jumaa muda unakwenda sasa hivi ndio inakaribia, hujaandaa kanzu, hujaniandalia maji, hujaandaa chochote. Yule anasema we nenda, tuna hiyo hotuba yako kwa ulichonifanyia basi we nenda tu bwana, sina mengi ya kuongea.
Subhanallah.
Kulikoni? We nenda kaswali. Eti tu hiyo kanzu nikunyoshe, wewe kaswali. Sawa bwana. Mjinga mie. Shekhe yule kanyoshewa kanzu vizuri, kaoga pale vizuri, kaenda kule, kaenda mpaka kule hutuba, anapanda pale kwenye hutuba, anachokiongea hakijulikani, cha mbele nyuma, cha nyuma mbele.
Hakijulikani. Nyuma mbele.
Wasema ushe leo kachanganyikiwa, imekuwaje? Vurugu vurugu, anatoka pale watu hawaelewi alichokizungumza. Jamaa alipomaliza tu kurudi tu nyumbani tu baada ya hotuba tu, hamkuta mke furahani kabisa, akamkumbatia. Ilikuwaje?
Na ni tofauti alivyomwacha wakati anaenda msikitini.
Alipomwacha kavurugwa shekhe, si jambo la kawaida. Sasa yule bwana akaja kuamini, kumbe kweli hotuba bwana zote unazofanya unatungiwa na mkeo. Tumeona Ijumaa hii kweli ulichokifanya madudu matupu, hatukuelewi ulichozungumza, sio wewe tunayekujua, kumbe mke ndo anakutungiaga hotuba.
Sicho, hatukuelewi, sio wewe tunayekujua.
Yani meaning yake ilikuwa ni nini? Maana yake yani mke ndio alikuwa anamwandaa mume kuanzia kisaikolojia, kifuraha, kila kitu.
Naam, naam.
Mke ndio anayemtengeneza mwanaume awe mtu. Umeshanifahamu vizuri?
Naam.
Ndio maana tukasema ili kupata ladha ya ndoa upate sehemu sahihi pia ya kuoa. Umeona huyu alipofanya action ndogo tu, umeona mwanaume alivyovurugwa.
Mwalimu, labda nikikukatisha kidogo, nakumbuka sehemu yetu ya kwanza wakati tunazungumza, sehemu yetu ya kwanza wakati tunazungumza hizi mada ya ndoa, ulizungumzia ile kwamba unapooa unakuwa umetimiza nusu ya dini. Hii inaingia hapa.
Shekhe mno. Yaani kuoa inaingia katika nusu ya dini, na ndio maana sisi twalizungumzia hili kwa sababu dini yenyewe yote iko hapa. Hivi leo mtu anaweza kujizuia asiwe mchawi, mtu anaweza kujizuia asiwe mwizi, mtu anaweza kujizuia asiwe kibaka, asiwe mnywa pombe, asiwe mvuta bange, asiwe mtu kadha.
Ndio.
Lakini wallahi hamna mtu anaweza kujizuia kutokufanya tendo la ndoa. Yaani maisha yake toka azaliwe mpaka anafika miaka 40 60, kwenye watu 100 basi utapata watatu wanne.
Ambao labda wao wana maradhi maalum waliokuwa na
Labda na wenyewe wana maradhi, na kama tukichukulia na wao ni wacha Mungu basi hawazidi 10. Kwenye 100 na waza tukapata mmoja, labda yeye ndio mcha Mungu, anaweza kujizuia, hatamani, yeye yuko busy tu na Allah na Allah, anaweza kupata mmoja. Lakini kwa zama zetu hizi lazima tumchunguze huyu mtu. Lakini kama mtu anakula, anashiba vizuri, ana nguvu nzuri, shekhe, ndio maana kule ulinibana katika yale maswali yako, uliniambia funga mpaka inafikia hatua kama inakosa nafasi vile, kwa sababu usiku kwanza ndo kuna kucha na mtu anakula anashiba ule usiku hatotamani.
Ndio.
Makusudio ilikuwa ni kuondosha matamanio. Ndio maana tukasema kuoa ni sehemu ya nusu ya dini. Dini yako ili ikamilike lazima uoe. Sasa pointi tunarudi katika swali lako uliuliza, kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Mama Aisha tufanye mashindano ya mbio?
Alimwambia mkewe kwamba
Na alafu cha ajabu Mama Aisha alishinda
pamoja na umri wake mkubwa
na umri wake, Mama Aisha ni mdogo, Mtume ni mkubwa, alafu mwanamke ni dhaifu kuliko mwanaume, lakini kwenye zile mbio Mama Aisha alishinda. Kwa nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam alijifanyisha, kujifanya kama kachoka, hawezi kukimbia na nini.
kukimbia.
Basi Mama Aisha ilikuwa gumzo, Mtume nimemshinda, Mtume nimemshinda. Kuna kitu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikitengeneza kwa Mama Aisha. Ndio maana katika speech zangu kuna speech moja nilisema katika mazungumzo yangu, ukikosa cha kufanya, tuna smartphone sisi, basi download game, alafu shindana na mke wako ambaye mimi nimeweza, afu wewe jikoseshe koseshe, yeye mpe.
Tayib. Game.
Kuna kitu fulani mnatengeneza pale ndani, ile mawadda yanapatikana katika ndoa, ile rahma inapatikana katika ndoa kwa sababu utakuwa kuna vitu vinaingia. Ule muda wa kukaa kubishana Leo gazeti hili limefanyeje, sijui leo mchezaji huyu kafanyeje. Wewe kakae pale, bishana na mke wako. Mshanifahamu vizuri? Na Mtume alijikosesha makusudi ili kumpa mama Aisha aonekane kashinda, kwa sababu wanawake ni watu ambao wanapenda kutukuzwa tukuzwa, kusifiwa, kunyenyekewa nyenyekewa hivi. Yeye akikosa yeye waomba msamaha yeye, alimradi shughuli ipate iende sawa sawa.
Iwe sawa sawa. Mtazamaji wa Maalim Shabani Online TV, wanawake ni watu wa kunyenyekezwa, ni watu ambao wanataka kutukuzwa muda wote, lakini pia ni watu ambao wanasababisha sisi tuweze kusimama vizuri katika minajili ama katika mipangilio ya kutafuta riziki, mipangilio ya ibada na mambo kadha wa kadha. Mwalimu, umezungumza hapa kwamba labda ukikosa la kufanya kama uko mitaani ama uko wapi, udownload game kwa watu ambao wanatumia hizi smartphone. Lakini labda mtazamaji atataka kujua game hizi ni game za namna gani ambazo labda unatakiwa labda udownload kwa ajili ya kuangalia aidha na familia ama na mkeo nyumbani.
Nilichokusudia kwamba ni zile game za michezo, mara unaweza ku download gari, gari inatembea hivi, kwanza ku download kuna magemu sasa hivi.
Naam.
Yaani labda kuna kitu fulani unakichezea, ukifika hapa ndo umeshinda.
Ndio.
Mara nyingine unakuwa unashindwa, unaanza mwanzo, unashindwa, unaanza mwanzo. Wanasema hizi simu kama unazitumia vizuri, basi unaweza ukatengeneza dini yako na dunia yako. Hizi simu. Umeshanifahamu vizuri. Ule muda wa kuchati, mtu mwingine anaweza kuwa na simu yake kutwa mzima yuachati na kimada, lakini hata message mkewe ya salamu tu hajatuma. Ile tu salamu aleikum, umeamkaje habibi. Kuna mtu mwingine habibi mara ya mwisho ni ile siku ya ndoa kuisha saba. Kwani ukimwita habibi shehe unamwogopa nini? Halafu cha ajabu wanawake hizi katika ladha za ndoa, ukizifanya hivi vitu tunavyovizungumza hatuburudishi watu wafanye hivi, wataiona ladha ya ndoa.
Naam. Ndio.
Mwanamke sifa kumsifia ni sehemu ya kiungo chake, yani mfano, au ni sehemu ya maumbile yake. Mfano mwanamke, binadamu sanaumbiwa macho, masikio, pua, mdomo, kidevu.
Pua, mdomo, shingo, kidevu. Naam.
Ikikosekana jicho moja tayari kuna kasoro katika uso wake. Ikikosekana labda kidole kuna kasoro namna hivyo. Umeshanifahamu? Na mwanamke kutokumsifia sawa sawa umemkata kiungo chake kimoja. Kila akitembea atajiona kama mtu akasema hivyo, mimi kweli sisifii, hivi na ubaya gani? Yaani anajisemesha sasa, mimi sisifii, kwani mimi nina ubaya gani? Umeshanifahamu vizuri? Sasa ladha ya ndoa iko hapo, msifie mkeo.
Wakati tunahitimisha sehemu yetu ya pili, kuna mama alikuwa anamwambia mtoto ambaye alikuwa anacheza na baba yake. Yale maneno baba alighadhibika. Tuliishia pale sehemu ya pili. Leo nataka katika hii sehemu ya tatu tumalizie hapa.
Okay, yani ile sehemu kwamba mtoto alimwambia wewe unafuata ujinga anaofanya babako, si ndio?
Baba. Naam.
Yaani kwamba baba alikopa akichezea kitu fulani, kitu tu cha kawaida, vitu vya watoto watoto na nini.
Naam.
Sasa mama akazungumza vile, ambaye na wewe baba unafuata ujinga anaofanya babako, lakini mwanamke alizungumza kwa mahaba na mapenzi, hakukusudia kumkashifu mumewe na kumdogesha na kumfanya kwamba hana akili. Yani katika yale mazungumzo, kwa sababu walikuwa katika hali ya kawaida, yani wamekaa wanajadili, mtoto anachezea hiki, mama anafanya hiki na hivi, na yule likamtoka tu, naona unafuata hata ujinga anaofanya babako. Sasa hapa ndipo pa kuangalia, unaweza ukazalisha ndoano na unaweza ukazalisha ndoa hapa. Kivipi? Pale mtu unatokea uchukulie tu kwamba ni neno tu la kawaida, lifanye kama vile yani umejikuna tu basi. Ule ujinga uliochukulia pale, chukulia katika ile michezo tu ya pale. Lakini sasa yule bwana akapaniki, mimi mjinga. Mke akamwambia hapana, sikukusudia kukuambia mjinga, labda huna akili, labda hamna, ni katika mazungumzo tu. Umeshanifahamu vizuri eh? Mazungumzo, labda kama nimesema vibaya nisamehe. Hamna bwana, umenidogesha kadha. Shehe, ukawa ugomvi mkubwa. Sasa ndio maana tukasema wanandoa akikosa mtu sahihi ndoa yake itakuwa sio imara. Na muolewa pia naye akikosa mtu sahihi ndoa yake pia itakuwa sio imara. Mfano kama huyu kapata mke sahihi, lakini mke kateleza kwa jambo dogo, tayari akaridha kumjua kwamba mwanamke kakudhamiria kukudogesha au kukufanya wewe huna akili. Yani anaweza kutamka neno kama hilo na wewe ukapaniki, bado yeye akasema ulivyosikia ndio hivyo hivyo. Sasa huyu unajua kwamba mtu sio sahihi, jeuri na ni kibri.
Sio sahihi.
Lakini yeye kasema bwana, mimi nisamehe kama umenidhania vibaya, lakini mimi nimekusudia tu katika mazungumzo ya kawaida. Mshanifahamu vizuri. Alafu isitoshe lugha hizi, mfano kule Zanzibar Mtu anaweza kukuita na kwambia njoo nikupumbaze hapa kidogo.
Naam.
Njoo nikufanyaje?
Nikupumbaze.
Au unaweza kaongea jambo, nakupumbaza tu bwana. Siku moja binti mmoja aliniambia mimi nakupumbaza tu bwana. Sasa kwa watu wa bara ukisema njoo nikupumbaze, na maana njoo nikufanye mtu mmoja mpumbavu, au labda ni kama mtu ambaye umekosa kazi, yani sijui ni mtu ambaye kidogo una tatizo fulani. Lakini kwa watu wa pwani ukisema neno kukupumbaza, yani kama vile kukutania. Wanatumia sana hilo neno njoo nilikuwa nakupumbaza bwana, bimaana nilikuwa nakutania bwana. Umeshanifahamu vizuri?
Naam.
Sasa ala kulli hali yeye angechukulia tu ni hali ya kawaida. Ndio maana tunasema wanandoa, tafuta mtu sahihi. Hata kuna maneno yakitoka ndani ya ndoa utajua kwamba huyu alichokizungumza hichi kimemtoka tu hichi, mimi namfahamu. Na huyu naye mwanamke atafute mume sahihi. Hata siku likiropo kwa jambo itajulikana huyu limemtoka, sio ada yake. Hapa itadumu ndoa.
Mwanamke atafute pia mwanaume aliyekuwa sahihi, lakini mwanaume naye atafute mwanamke aliyekuwa sahihi. Hii ni sehemu ya tatu tukiwa tunahitimisha hivyo. Ni mwendelezo wa vipindi vyetu kupitia hapa Maalim Shaban Online TV. Wakati ni ukuta, ukishindana nao utaumia mwenyewe. Sehemu ya nne. Sehemu ya nne yangu matumaini unataka kujua tutazungumza nini. Ndoa inatengenezwa. Je, inatengezwaje? Kwa mganga, kwa maalim, kwa shehe, nyumbani, kwa wazazi, ama inatengezwa vipi ndoa hii? Hii ni sehemu ya nne ambayo itafuata. Endelea kufuatilia Maalim Shaban Online TV. Subscribe Maalim Shaban Online TV ili uweze kuyapata haya na mengine kupitia hapa kituo chako bora kabisa kwa sasa. Lakini pia usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare yote ambayo unaona kupitia hapa. Mchango wako wa mawazo ni mzuri, yatafanya tuendelee kusimama na kuwa vyema zaidi sisi nawe. Maalim, tuage watazamaji wetu.
Nasema wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kum wa rahmatullahi wa barakatuh. Fuatilia sehemu ya nne. Haya, shukrani. Bwana Majaliwa.
Jazakallahu khair, barakallahu fi.
Pamoja muendelee kutufuatilia.
Wassalamu alaikum.
Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Allah.